Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Hamisa Mobetto hapa.
Yep.
Hamisa bwana kawa moto.
Toka zamani ni wa moto. Au wewe ndiye nimeanza kumuona kuwa ni wa moto.
Ah, yani, yani, yani toka ameenda hivi Nigeria.
Yeye ni wa
Mavideo kama yote, mapicha kama yote, maandishi kama yote, maneno kama yote, vidongo kama vyote.
ya sana kipindi kile ameenda kipindi alikuwa ameenda Takei, alikuwa mapicha picha alikuwa ni mengi sana, mambo ya photoshoot. Bora hata sasa hivi kwa Nigeria ameenda kufanya kazi, hata mapicha picha tu yaoni yale ya kutisha.
Watu wanasema bwana, toka ameenda hivi Takei amekuwa ni mtu fulani hivi wa kuonesha wowowo lake.
Wapi Lagos au Takei?
Anali ya toka ameenda Lagos amekuwa ni mtu fulani wa kuonesha wowowo lake.
Shape lake. Ya majali wasinajua utakuwa unaonyesha kile Mwenyezi Mungu alichokupa. Basi nionyeshe alichokupa mama, kitu kama vile sugua nini, unaonyesha kile alichokupa mama.
Sasa Hamisa Mobetto bwana, kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuposti hapa picha tatu na video moja, yani picha mbili na video moja, sio?
Na video moja, okay?
Picha ya kwanza amekuja na kuposti na kusema kwamba only from the heart can you touch, kwamba can you touch the sky.
Okay.
Anasema kwamba only from the heart can you touch the sky. Baada ya kusema hivyo bwana, hapa naona huyu hapa anajiita Simoni amekuja na kuambia kwamba Hamisa Mobetto, you are so beautiful.
Uko vizuri.
Hamisa Mobetto.
You are so beautiful.
Alafu Hamisa akaja akamwambia thank you so much.
So so. Okay. Kwa maana yake ni mzuri of course, kabarikiwa,
Makorokocho hapa anakuja na kusema kwamba hii bongo hakuna, kwamba hii bongo hakuna, hii baby hakuna, hakuna kumfikia.
hamna kumfikia. Okay. Sasa.
Makorokocho huyo. Hapa Isi Mgimba akaja akasema kwamba beat them with pressure.
Okay. Endelea kuwanyosha.
Anampenda sana ndio maana hata aliamua kumvaa Harmonize.
Ya, anampenda sana. Anampenda sana, ni rafiki yake. Mimi si huyu ndo pia unajua kwa sababu hata kipindi ameenda kufanya kazi ile kwa video vixen kwenye ngoma ya Dodo ya Alikiba, manager alikuwa bado alikuwa ni huyu hapa S Love. Na hisi ndo alikuwa alihusika hata kwenye kumchukua Hamisa Mobetto. Kama tumtumie Hamisa Mobetto yuko vizuri ni vitu kama vile.
Nakubali.
Ni rafiki yake. Kwa hiyo tunapaka sasa hivi.
Kwa sababu hata mimi najiuliza sasa Hamisa Mobetto kwa Alikiba wapi na wapi?
Na Alikiba wapi na wapi? Ya, niona kwa sababu ni watu wanasema kwamba vitu ambavyo vya Diamond Alikiba kujihusisha huwa ni mara chache sana. Labda yani inaweza katokea lakini ni probability yake ni ndogo sana. Kwa hiyo lakini tukija tukamuona kwa sababu ya huyu S Love. Kwa hiyo nahisi ndio alihusika kuweza kuwakutanisha.
Kweli. Huyu hapa anajiita Hamisa Mobetto to the top amekuja na kumwambia kwamba mpenzi wangu mimi nakupenda mno. Huyu hapa mwingine anasema kwamba, anasemaje huyo? Anasemaje huyo? Anasema siku moja nitafanya kazi na Drake, Kendrick. Unamkumbuka huyu jamaa?
Yuko vizuri.
Anasema kwamba next, kwamba mwaka ujao lazima nifanye kazi na mtu fulani.
Ana ndoto. Na mtu fulani. Yeah. Kwa hiyo ana ndoto kubwa, anakuambia dream big. Yaani uwe na ndoto kubwa, usio na ndoto zile ndogo ndogo za kunaota za hapa na pale.
Huyu hapa anasema kwamba sio kila mmoja anajua ni jinsi gani inauma kulala na talent yako kama msanii.
Okay.
Anasema inauma mno, inauma mno, lakini watu waga wanapuuzia talent mpaka pale ambapo mtu anakuja kuwa mtu fulani.
Okay.
Kwamba yani mtu anapuuzia kipaji, watu wanapuuzia kipaji cha mtu fulani mpaka pale atakapokuja kuonekana amekuwa mtu fulani.
Unakuza kipaji. Ulicho nacho.
Kwa mfano kama Harmonize anasema kwamba mara kwanza watu hawakumuona, walikuwa wanampuuzia mpaka pale alipokuja kuwa Harmonize.
Yep. Yeah.
Nikamsikia bwana juzi, ilikuwa juzi ile Master J alifanya interview, akaulizwa vipi bwana, nyie ndo mlimkosoa Harmonize kwamba hajui kuimba, lakini sasa hivi ndo msanii ambaye anazungumziwa sana.
Yep. Yeah. Okay.
Akasema sasa hivi anajua kuimba, lakini zamani alikuwa hajui.
Alikuwa jui. Kwa Harmonize wa BSS ni tofauti na Harmonize wa sasa hivi kwa sababu kipindi kile kwa unakuwa alikoenda alienda kutengenezwa tena upya na ya mazoezi ya kutosha.
Kwa ndio maana sasa huyu hapa anasema kwamba watu hupuuzia kitu mpaka kitakapokuja kuwa kitu fulani.
Sawa.
Alikuwa anamwandikia Hamisa, manake sasa hivi watu wanaweza akasema Hamisa nini, Hamisa nini, lakini atakapokuja kuwa mtu fulani atasema ah, Hamisa ni moto.
Kishaona hajui kuimba si nini. Alianzaga alikuwa bana hajui bana, yani unajua alianzaga tu pole pole watu wakawa wanamcheka, lakini leo hii sasa hivi Hamisa kamatiki ana magoma ya hatari. Yanawezekana tu yani yote Ni juhudi, kuweka nia, fanya mazoezi sana, kila kitu kinakuwa sawa kabisa.
Huyu hapa anasema kwamba madamu njoo uone mwenzetu hata dira anang'aa. Jamani nyie, huyu mtoto
Kwamba wakivaa madila, wengine wanavaga madila kwa ajili ya ushambenga, lakini yeye kavaa dila na bado kapendeza.
Anang'aa.
Yep. Yuko vizuri.
Yuko vizuri bwana.
Okay.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba amekuja na kusemaje huyu? Anasema ni follow ni kufollow. Naona mabiashara hapa kama yote.
Matangazo. Watu watafuta pesa.
Bwana. Sasa Hamisa bwana kukomea hapo, akaja tena akaposti hapa video na kusema kwamba anasema you know I give you a life. Kwamba you know I give you life. Alafu akaweka dash, anasema don't hurt yourself. Unaona bwana, baada ya kusema hivyo huyu hapa anajiita Taste Chocolate amekuja na kusema kwamba what?
Mambo ni moto. Hamisa anazidi kuwakimbiza akiwa nchini Nigeria.
Alafu Hamisa hapa akaja akasema thank you Taste Chocolate. Obeto to the top akaja akasema love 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 love. Hamisa Mobetto pia Rick Ross kakaa pembeni kabisa.
Rick Ross siku hizi haonekani. Siku hizi haonekani kabisa, yani na watu wanakuwa wanaulizana ni kwa nini siku hizi hatokezi.
Wanasema eti amegundua anavaga kigodoro hayo.
Watu wanatania vitu kama vile, wengine sema mara wenda hakumuelewa mtoto akabidi apige chini au mkataba umeisha, hatujui. Lakini sasa hivi hatumuoni zile comments zote zile, anakuja kumsifia, anaongea mamoto moto vitu kama vile. Na Rick Ross alishtukia mchezo. Mbona nikicomment kwa mdada replies zinakuwa ni nyingi sana kwangu. Watu wananitag, wananiambia hivi na hivi vitu ambavyo sielewi.
Alafu hata siwaelewi.
Kwa akasema kuna nini jamani? Si ngoja nipunguze.
Kwa aliona labda shobo zimekuwa nyingi.
Ya, unakuta labda hata pia walikuwa wanamtumia hata hadi mpenzi wake labda. Unajua Rick Ross anaweza kawa single, wanamtumia hata hivi, hizi jamani ka comment hivi na hivi, kajikuta inaharibu sasa, inaanza kutengeneza vitu ambavyo vingine sio vizuri, ambavyo vitakuja vimharibia yeye mwenyewe.
Kweli. Huyu hapa anasema kwamba weye Hamisa umependeza mno, ila usijibane sana hivyo tumbo bwana. Anasema kwamba small and large intestine zitakatika humo ndani. Umeona amepiga mkanda alafu
Anambia utumbo utakatika. Kwa makini sana.
ila of course hapa alikuwa amepiga mkanda eh?
Ni kama vile anaonekana hivyo yani. Kama vile kafunga mkanda ni tumboni, ila sija kaonekana ana tumbo.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba huo mdomo si ufunge mama. Mati amekenua kenua sana. Akaja akasema kwa hiyo umeona mdomo tu. Kwa sababu kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba hata ufungaji wakati mdomo unasaidia pua kupumua baada ya kufunga bana tumbo kwa nguvu zote.
Okay. Kwa hiyo inabidi fanye kazi kwa pamoja, maana imebana vya hatari.
Kwamba inabidi zote zifanye kazi moja, pua na mdomo, kwa sababu bana tumbo ime
Kwa hiyo akizingua atazalilika.
Huyu hapa picha nyingine akaja akaposti, alafu akaandika a passion girl,
Passion Queen.
passion queen.
Okay.
Haya bwana Hamisa, sisi tunakutakia kazi njema. Nadhani sasa picha zako watu zinawafikia, wasanii zinawafikia. Unajua pia msanii hata kufanya kazi na binti anaangalia uzuri kwanza.
Okay, sure. Kwa hiyo sasa hivi hapa mpiga mapicha picha yameshafika mjini.
Yameshafika mjini.
Sawa sawa.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.